Murang'a County has been arrested by police in connection with production of fake currency amounting to 64,000 shillings. 24-year-old Anthony Mwangi Rogo was attempting to deposit fake money in one of the M-Pesa shops, but his efforts were futile as the police caught up with him. After the arrest was made, he was found with 16 rolls of fishing twine rings, powdered ink and two cell phones in his car allegedly hired from Thika. Following his arrest, the public turned out to say they had fallen victims to his foul play. The suspect will be arraigned in court later today.
Inazima. Inamaliza. Na sijui anafanya nini ndio akifagia.
Mzee alikuja na gari ya white, lakini sikujua namba yake. Vile alikuja akaweka kando ya barabara, akakuja kazini. Sasa mimi ni venye nilielezewa na vijana wa kazi. Akakuja akanunua mitungi mbili ya gasi ya 13 kg, moja alikuwa anauziwa 6500, alafu akanunua DVD ya 3,000. Alipewa na sijui 15,000 na 500. 500 ndio ilikuwa mzuri, lakini hizo 15,000 zilikuwa fake.